Ni wakati wa kuizungumza michezo. Karibu sana ndani ya Mpenja TV. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange. Nyuma ya kamera yupo Justin Kasimba. Tunapewa nguvu kubwa sana na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania nzima. Kwa ulinzi wa mali na mtu binafsi, watafute wao, wanapatikana kama K4S Security kwenye mitandao yao ya kijamii. Lakini pia Medali Motors, waagizaji wa magari kutoka nchi mbalimbali duniani na kuleta nchini Tanzania, wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Leo tunakwenda kuzungumza na shabiki kindakindaki wa Young African Sports Club, sio mwingine bali ni Baba Rabiat maarufu kama Shetani la Yanga. Anakwenda kutupa mtazamo wake na yale ambayo tunafahamu. Huyu ni mzee wa tambo sana, alitamba sana kabla ya mechi za hatua ya pili ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali, ambapo ilikwenda kuwakutanisha Mamelodi Sundowns na Yanga katika mji wa Pretoria kule nchini South Africa. Lakini pia alitoa tambo zake kuelekea mchezo huo kwa kutoa ahadi zake kwamba alisema Yanga isipotinga hatua ya nusu fainali basi kuna jambo mumfanye. Leo tupo naye tunakwenda kuzungumza naye. Baba Rabiat, habari za South Africa?
Uzima tumekuja nao, wachezaji wamekuja vizuri, lakini ushindi wametunyima.
Ushindi wamewanyima au ushindi mmeshindwa kuupata?
Watu wana macho, watu wametazama mechi, kila mtu katazama, mpaka mtoto wangu Rabiat ananiambia, ana miaka 5, baba goli. Rabiat huyo mwanangu, baba hiyo goli.
Yaani Rabiat kaliona lile goli,
Goli baba goli, vuka sistari. Ni mtoto wangu Rabiat, mtoto wangu, baba goli, ingia, ana miaka 5. Yaani mtoto mwenyewe kaona goli, je, mijitu zima, mijitu mikina sia huko. Yaani unajua refa kipindi anakata goli, yalihisi pale labda ndo anamuona, kumbe ni dunia nzima inamwangalia. Na afu watu wana vyombo vya habari, watu wana misimu, sio VAR tu kusema VAR ndo mwisho. Sawa, VAR kuna watu wana simu wanaangalia. Sasa Mamelodi kaibika. Mamelodi yani kaibika, ni sawa kama si nisemaje, yani kaibika ni kwamba kaibika kwamba anajiona mkubwa, anaomuhisi ni mdogo, kamshusha. Sasa hivi anaonekana kama mwizi sasa. Yani sasa kama wewe tajiri unajifanya mimi trilioni, nina mabilioni, alafu unakuja kumwibia maskini. Sio wewe unaonekana ni aibu. Hii ni aibu kwa Mamelodi Sundowns. Watupe ushindi wetu bwana, watangaza hadharani bwana, tusamee Yanga, mmepiga mpira mkubwa, mmekamata mawinga yetu, mmekamata nyuma na mabeki, wakubali kwamba da Yanga Africa ni timu kubwa Tanzania pale Jangwani. Wasaini kabisa kuliko tuletea nani mbali.
watu wanamlaumu sana refa wa siku ile au mwamuzi wa mchezo wa siku ile. Wanasema kwamba yeye ndo mwamuzi ambaye aliamua kwamba sio goli, lakini refa watu wanasema kwamba alipokea maagizo kutoka kwenye chumba cha VAR, Video Assistance Referee. Yale maamuzi yalitoka kule moja kwa moja, yeye tu kafanya maamuzi kwa sababu ile ilikuwa tight angle kwake kuiweza kung'amua kama ni goli ama sio goli, lakini lawama nyingi zimeenda kwa refa. Wewe hilo unalizungumziaje?
Mimi nataka niongee kitu. Mamelodi ni ndogo ila viongozi wake ni wakubwa kuliko sisi. Mamelodi ni ndogo, uchezaji wao, usajili wao ni mkubwa, yaani uchezaji wao ni mdogo, ila uongozi wao na bosi wao ni wakubwa. Sio kifedha kusema labda wanamzidi JCM kivicheo. Yaani sasa kama wewe mtoto wako kaiba inabidi anyongwe, unaamua kukausha. Lakini inabidi umhukumu afanyeje? Anyongwe. Sasa ile timu ni ya watu wakubwa, na maana unavyomuongelea boss wa FIFA ndo rafiki yake na huyu, ndio maana ni ya wote, japo sijaona wanafanya. Kwa hiyo pale refa aliliona, baadaye akaambiwa ukija kuangalia VAR hapa umeisha, kitu kimeingia.
Kumbe alitishwa
Aliambiwa wewe usije utaibika. Kwa hiyo ina maana kwamba marefa wa mechi inachezwa kwa sasa, VAR anaweka ya nini? Sasa hii michezo ni ya nini? Mpaka Eto'o ameposti, mpaka 50 Cent anasema wote Tanzania acha kuaibia. Jiga Jay-Z anaposti kama mmeona kwenye mtandao, mpaka Lady Gaga kaposti, jameni Tanzania acha kuaibia watu. Kuna huyu msanii aliimbaga, huyu dogo aliimbaga ile nyimbo ya nimesahau, aliimbaga nini? Aliimbaga nyimbo ya baby baby baby.
Justin Bieber.
Kaposti anasema hongera Yanga mmeshinda.
Hadi Justin Bieber kaposti.
Kaposti kama mmeangalia, ameandika sema Kiingereza, amesema Tanzania ameshinda goli la halali Aziz Ki. Alafu ili ujue kwamba ni kweli kafunga, baadaye wanamuita Aziz Ki wanamnongoneza, tunataka tukusajili. Sasa ya maana kwamba unaona hiki chuma ni nini? Ni cha ukweli. Ila mimi nasema ya Arabi, Mungu Uliotuumba wanadamu wote, na yeye refa na injinia wote wakatuumba. Ya Rabbi, ushindi sisi wakina Yanga tunapambana, tunaipambania Yanga, alafu tumedhulumiwa haki yetu. Haki yetu tumedhulumiwa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Allah, Allah akbar. Allah, Allah akbar. Na huu ni mwezi wa Ramadhani, amefanya makosa. Naomba Mwenyezi Mungu huyu refa umpe mimba. Ampe mimba na tuone atajifungulia wapi. Yaani ampe mimba. Mungu anaweza akafanya kitu au amvunje miguu.
Sasa yule si mwanaume Baba Rabia.
Ndio maana sasa Mungu amzalilishe. Au mimi binafsi.
Pole pole, ndo soka hilo ndugu yangu, ndo mpira huo. Mpira una matokeo magumu sana. Lakini watu wanasema kwamba kama mliona yule goli limeingia lakini hamkupewa haki yenu, mlinyimwa haki yenu. Wanasema mngepambana kuongeza magoli mengi zaidi.
Hii ni nusu. Ndugu yangu, hii nusu. Nusu huwezi kufunga magoli 9 si mawili. Mpaka bahati ni mawili moja. Huu ni uonevu. Huu ni uonevu ndugu mwandishi wa habari. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua tuongee tu ukweli. Huu ni uonevu. Huu ni uonevu. Mimi narudia tena, nikimaliza kufunga Ramadhani, ikiisha Ramadhani, nikimaliza Ramadhani mimi nikafunga 6, wallahi na hapa nitafunga vifungo kama alivyofunga Yesu siku 40 kwa ajili ya kuwaokoa waliopotea. Nitafunga Ramadhani usiku na mchana, nitaomba dua na nitayonena yatakuwa na naweka hadi refa na waliokuwa VAR wote walioshirikiana kutunyima goli, nitachowafanya nitaomba dua kwa Allahu Akbar. Yanga wanamnyima goli makusudi, nitamwomba Mungu, naomba wote watavimba matumbo wote mpaka yatapasuka, labda ndani ya hizi wiki mbili wakae kwa vyombo vya habari waseme mtusamee Yanga, ushindi ni wenu.
Kwa hiyo wakiomba msamaha, hiyo ahadi yako unaifuta na unaombea msamaha kwa Mungu.
Na sitafanya hivyo. Mungu anasema ukitaka kuniomba mimi kwa haraka, funga, funga. Ndichokifanya. Nitaacha kuzini, nitarudisha watu wote madeni, sitafanya dhambi, nitafunga ndani ya siku 15. Nitaita wenzangu, tutaomba haribadri, tutamuomba Allah, tutanenea kwamba tunaomba refa na wote walioshiriki wote wavimbe matumbo ndani ya siku 40, wapasuka watoka utumbo. Na waambieni na FIFA ikija ikajua ni mimi, isiingilie.
Ikuache ufanye unachokifanya.
Ninakwambia no na hapa nife kafiri. Nawapa ndani ya miezi miwili huyu refa asipotokewa na jambo lolote, basi mimi nitakuwa sio mtu, sio uchawi. Nitafunga dua, nitamuomba Allahu akbar. Sikaniumba mimi, kanipa kichwa, sikamuumba Osama. Mungu sana tenda haki. Shetani salikataa kumsujudia Adam. Mungu alimfanya nini? Salikuwa anampenda naye anaitwa Abisijida. Salikuwa anaitwa Lucifer. Mungu alimfanya nini? Sasa na mimi huyu refa asipotangaza ndani ya siku 40, wallahi wa billahi naitwa Idrisa Baba Rabiati, nitaomba dua, nitarara njaa, nitaacha zina, naishi na mwanamke sijamuoa, nitamfukuza. Sio kama umenielewa hapo?
Kuelewa.
Nitarudisha madeni ya watu, nitahakikisha huyu refa na wale wako kwenye viala wote watavimba matumbo kama mwanamke mwenye mimba ya watu 10 au 4, watapasuka pasuka wote matumbo. Labda sio mimi.
Lakini mara ya mwisho wakati tumekutana mimi na wewe, uliweka ahadi na kusema kwamba Yanga na Mamelodi South Africa pia inatoka bila bila, wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Hatimaye tumeona wameenda mikwaju ya penalty, lakini pia Yanga mmetolewa kwa hizo changamoto za mikwaju ya penalty. Unalizungumziaje nalo hili?
Ndio nilinena kwamba Yanga ninavyoona kuna nini? Kuna suruhu, kuna matuta. Lakini mimi ni mwanadamu. Lakini sasa na mimi goli limeingia, nilifurahi. Mimi nilikuwa nataka Yanga tumfunga hata magoli 5. Lakini niliweka kwamba Yanga atakuwa ni mgeni, Yanga atazuia kwa kuwa mimi naamini beki yangu naiamini, ndio nikaweka suruhu na kitu mwenyeje kikakubali. Lakini tuliona goli la Aziz Ki, tumemsajili Aziz Ki, tunampa milioni 30 kwa mwezi, na hizo hela hazitoi. Bado kuna posho kila siku anapewa milioni 1.5, milioni 7.5, hizo ni posho. Aziz Ki anakula chakula kwa siku 500,000.
Kwa siku, na akatuahidi nitawapeleka klabu bingwa.
Baba Rabiat, hao yote umeyajua wapi?
Ni mimi ndo mwenyewe. Na tulia, nitakwambia najua kwa mimi ndo mwenyewe.
Wewe unajuaje hivyo vitu?
Kila siku Aziz Ki anakula 500,000 na ana haki ya kula. Alafu pia alituahidi mimi nitawapeleka klabu bingwa. Hatujamsajili Aziz Ki kwa ajili ya ligi ya ndani. Tuliona shirikisha alienda akapindua kapeti. Hatupeleke nini? Finali. Kipindi cha Mayele. Leo hii kaja katuonesha jameni, injinia Yanga mimi hapa sijaja kufanyaje? Kucheza. Kafanyaje? Kapiga goli. Alafu kile hizi tu wanatudhulumu, wanatuona kama boya Yanga. Sisi Yanga da Yanga Afrika, wananchi sisi yako kazi wanayo. Nakwambia hivi, huu ni wakati wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania. Serikali ya sasa hivi jarara. Serikali ya sasa hivi inataka haki. Serikali ya sasa hivi itaki kudhulumiwa. Serikali ya sasa hivi sisi Tanzania tuna watu Marekani. Yaani nakwambia hivi, ili goli hili ushindi lazima tupate. Tusipoupata ushindi, marefa waswali kabla wajaswaliwa.
Waswali kabla hawajaswaliwa.
Narudia tena.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Refa watu wanajua. Refa asipotangaza rasmi kwamba ili goli nimemdhulumu Yanga, aswali kabla hajaswaliwa.
Mbona kama unatisha sana Baba Rabiat?
Dua, Mungu anasema niombeeni mimi.
Sio kwamba hii iwe ni kama changamoto kwenu kujipanga vyema zaidi msimu unaokuja.
Yanga tumeshajipanga. Yanga kipindi Simba anaingia robo mara tatu, anachukua ubingwa ndani, ametoweka eda kipindi cha nyuma. Yanga tulikuwa tunajipanga. Baada ya injinia kuapishwa akawa rais wa Yanga kimsimu wa Mayele, sisi Yanga ndo tumeshajipanga mpaka tumemaliza. Na maana tuna miaka kama 20 mbele ya kuchukua makombe ya klabu bingwa na ndani. Kwa hiyo Yanga tushagajipanga kizamani. Ndio maana injinia alivyoenda South Africa alisemaje? Injinia alisema hivi, naona Mamelodi Sundowns na Al Ahly kucheza finali. Unajua manake? Injinia anajua kabisa hii timu yangu nitapita, lakini kwa kuwa hizi ni timu za wakubwa Cairo na hawa Mamelodi nitadhulumiwa. Kwa hiyo injinia aliona mapema,
Aliona atadhulumiwa au aliona tu kwamba viwango vya Mamelodi na Al Ahly vinauweza kwenda fainali?
asingesema hivyo. Ni mfano wewe huna milioni 10 au una bodaboda una leseni, alafu unaona askari kakuangalia, utawaambia wenzako naona bodaboda yangu kukamatwa, au bado hujanielewa? Ina maana kwamba injinia anajua kwamba Yanga ni kubwa na nitampasua Mamelodi na nitapita, lakini viongozi hawatakubali kwa kuwa wao ndo viongozi. Yani kaangalia timu mbili za dunia, so kusema kimpira, timu za dunia ambazo zina viongozi yani wa dunia, ni mfano kama bosi wa nani anaodhamini ya Mamelodi Sundowns, yani wakafu, ndo mwenzake ni FIFA, ndo wenyewe. Kwa hiyo ndio maana akasema namuona Mamelodi na Ahly kucheza fainali, kwa hiyo hata mimi nifunge watafanya fikisu. Kwa hiyo engineer aliona ndio imetokea.
Tuwazungumzie watani wako nao wametolewa kwenye hatua ya robo fainali kwa kupigwa goli 2-0 ugenini, nyumbani pia walikula goli 1-0. Hawa unawazungumziaje nao?
Simba kapigwa nje ndani. Huo ni udhalilishaji, kwamba Simba anadhalilishwa. Ni sawa kama mbwa unamkamata mkia na kichwa. Simba hii ni aibu. Anaaibishwa. Anasema eti baadaye anakuja kusema anacheza na mkubwa mtetezi, uongo. Ahly haoneshi chochote. Kwa kifupi, Simba mpaka sasa hivi hapa alipo washashindwa. Ligi ya ndani hawabebi, nitaweka hadi wakibeba. Ligi ya ndani hawabebi, FA hawabebi, na klabu bingwa wanaingia kimazoea. Simba nataka nimwambieni ukweli. Washabiki wa Simba wanaume wapo mabouncer. Kuna mfano kama limzaramu pande la baba lile limeshiba, naweza likakamata kanyonga. Nabidi lipambane limzaramu lipata hata 10,000. Wachangishe kabisa, wachangishe wakina pasi milioni 1. Waende wakamate kipakuli au wakabebe mizigo wengi masokoni huko. Mubebe mizigo kina nani ya Budubonge sio wapi kina nani wakina Kisugu, wapata hata mabilioni wakalete pale, wasajili wachezaji. Saido wafukuze, Chama wafukuze, wafukuze kikosi chote mpaka na akili zao wafukuze.
Wasajili Yanga, na pale watu wasajili wapeleke kwa bulldozer kakanyage mafuta. Simba kwa hiyo ni comedy, ila Simba kwa sasa hivi mpaka miaka ijayo wasipobadilika akili wakawafuata wakatuambia mnapitia wapi, wallahi wa billahi Simba atakuja kuzalilika, litabaki jina Simba.
Uone kama uwezo tu wa wachezaji wa Al Ahly uliwazidi viwango uwezo wa wachezaji wa Simba, kilichopelekea mpaka Simba kupoteza hizo mechi zote mbili nyumbani na ugenini.
Ali Ahly akifika nusu anakuwaga mbwa, sio tusi, yani anakuwaga kama mnyama. Ahly akifika nusu anachukua lile jina la Simba na analijivisha kwamba anakuwa Simba yeye. Lakini Simba amepewa nafasi nyingi za kumfunga Ahly. Ila Ahly kashamsoma kwamba huyu hajasajili na wazee, ndio maana Ahly ana relax. Kwa hiyo washabiki wa Simba wale wanaopenda Simba kindakindaki na washaurini kwa sasa hivi, kama wale wauni wauni wale wanaopenda Marekani, wanaopenda nyimbo za Marekani, waiache Simba kwa muda, ijipange miaka 10, wakasikize Lil Wayne kwanza kanywa. Wale wanaopenda tarabu waache Simba kwa muda, wanawake wakasikiza Khadija Kopa. Koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua. Wale waimba singeli waanze kusingana inaka ushemeji tunakula. Wale wa haya wanaopenda Simba, Simba itawaumiza, ni bora waiache kwanza ijipange. Wakasikiza alidaya tweto moyo gwange malo mtima gwange tugukola kantu bojo chabalebo bangu. Unaona, ila wakiwekeza nyoyo Simba, Simba itawatia kwenye sanda. Simba ni mbovu, mpira unauma. Yani ni bora sasa hivi wale watoto wale wakasikizeni nini, wakachukua CD ya Kiriku Makaraba, wao wanasikiliza. Mbona Kanumba kaacha vichekesho vizuri, movie nzuri, mbona Diamond anaimba, kuna movie akina Mr Bean wanachekesha. Furaha ziko sehemu nyingi. Ukiona timu yako imekuwa mbovu, kwanza iache kwa muda wajitengeneze, uanze kuangalia vitu vingine. Watakufa. Mzalamu, Mzaramu, najua wewe unapenda nyimbo za Bongo Flava, sasa unapenda Harmonize. Kwa sasa hivi Simba iache Mzaramu, kaanza kusikiza Harmonize, mfuatilie. Hata mpenzi nilionaye nima nipo siku atanikimbia, anakosa hata matu mzee onaye ndio wakodi nikopanga. Msikilize kwanza Harmonize Mzaramu, iache Simba mpaka isimame
Kwa hiyo unashauri washabiki wa Simba waache kufuatilia mpira sasa hivi, waache kushabikia mpira, wakasikilize mziki.
ndani ya miaka 10. Wafurahi kwanza kwa 10 ndo Simba ikae sawa.
Miaka 10. Unafikiri ndani ya hiyo miaka 10 yote Simba itakuwa hivi ilivyo?
Simba mpaka aje asimame tunavyoiona, hawana hela, hawana chochote, ni miaka 10. Huyo Mediali, huyo Mediali, huyo Mediali. Simba mwemwajiri kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba watarajiwa. Unaijua meli ya Titanic?
Meli ya Titanic mimi sijaiona, nimeona movie yake.
Ile movie kipindi inadondoka, inazama, watu wanakufa. Kulikuwa kuna watu wameajiriwa wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu wanakufa, wao wanapiga nini? Gitaa. Wanamfuata mausifu hautakufa. Kwa hiyo ni Mediali ndio hivyo. Simba ikifungwa, tuna chama. Tuna pani sijui nini na nini. Wanaanza kufanyaje? Kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Lakini kwa kifupi, Simba nusu inaingia kwa mazoea. Na mwaka huu Simba makundi yaingie. Kwa Simba ilivyo mbovu, Simba ya chama, Simba ya Tibazokinza. Mondo maana sasa hivi anafanyaje? Anajitoa. Wana Yanga tumeumia sana kuona Simba hapa kwa Mkapa, tumemwombea dua, anapigwa kidude na Ahly.
Na kumbe mlimwombea dua.
Serikali sema uzalendo. Nilikuwa naomba serikali wawaite wa viongozi wa Simba wapige mikwara, wasajili na wachezaji wetu wapigwe fimbo. Sasa Mheshimiwa Rais anaweka hela zake kwa nani nani ili tuende kimataifa, wao wanakuja kupigwa nje ndani. Yaani Simba ilivyo ina jina kubwa, inapigwa nje ndani, sio wachezaji, ina jina kubwa, inapigwa nje ndani. Hii si aibu, hii si aibu, hii ni aibu. Wallahi wa billahi wa billahi wa rasuli, na kuapia Simba humu ndani akichukua kombe lolote lolote, kwanza la Zanzibar la mwaka jana linaokuja na hapa kwanza, tuachane na ya huku.
Lakini tayari kashachukua ngao.
Sasa hivi ndio imekuwa mbovu kabisa, yani bora kidogo mwaka jana, sasa hivi ndio imekuwa mbovu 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 mbovu, ishawahi kupigwa nje ndani.
Hajawahi.
Sasa Simba kibeba kombe la FA, ngao ya hisani la Zanzibar, ligi kuu
Ngao ya hisani inamaanisha ya mwakani.
ya mwakani, tuachane ya huku sasa hivi, yani ya mwakani, achana ya huku.
Naweka hadi na itekelezwe. Ifanyeje?
Ila wewe unawekaga ahadi nyingi afu hazitekelezwi.
Hii sasa waitekeleze, naomba itumwe. Wa Simba popote wataponiona akichukua kombe lolote la mwaka unaokuja, la mwaka unaokuja. Yesu Kristo walimpiga misalabani, wakamwadhibu, wakampiga minyororo, wakampiga. Sasa washabiki wa Simba wanunue misumari nchi mbili, wa utosi mmoja, wanipige mpaka kwenye meno, mpaka kwenye joint, mwapige misumari, wanianzibe hivi mbele Kariakoo pale, wanilaze hivi, wanipige misumari kote, wanifanye kama Yesu. Sio kama ni, alafu wachukue panga walinoe mbele ya watu wengi, wanikate na mashine. Na Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania ikifika pale itakayeamulie. Mimi serikali ikifika kale kuta wananipiga misumari, naomba serikali msingilie serikali yetu. Kama Simba atachukua kombe lolote la ndani, labda dirisha dogo likifunguliwa, akisajili Simba, nikaona hiki kikosi kimekuwa kizuri, kwa kuwa hadi nimeiweka mapema, nitakuja kuitengua nini hadi. Lakini akibaki na kikosi hicho hicho, hadi itekelezwe. Na sipotekeleza hiyo hadi, nitawapiga wao misumari.
Yaani wasipoitekeleza, yaani safari hii kwamba wao wasipotekeleza ahadi wewe ndio unawafuata unapiga wao misumari.
William Simba akichukua kikombe chochote kile cha ndani, nimeweka hadi ya misumari, nitawapiga nyinyi wenyewe misumari hadi itekelezwe. William na akiwemo, wote washabiki wa Simba. Ina maana kwamba Simba tumeidharau kabisa, hamna chochote.
Neno lako la mwisho sasa.
Kama wewe ni mwana Yanga, unapenda Yanga kuliko Mungu wako aliyokuumba, utaenda motoni. Na kama wewe ni mwana Simba, unapenda Simba kuliko Mungu wako aliyokuumba, motoni. Na kama unampenda Diamond, unamshabikia Diamond kuliko Mungu aliyokuumba, motoni. Tupende kwanza Allah, Mungu, tumpende, tufuate masharti yake yote, alafu mipira baadaye. Baraka Mpenja, TV nzuri, TV kubwa. Serikali nilikuwa naiomba hii TV ifuatilie, imechangia yenyewe kukuza ligi za ndani. Kwa hiyo Baraka Mpenja, sauti ya radi. Kuna watu wengine duniani hapa, duniani wanataka waingie kwenye ma TV wasikilize Baraka. Wakisha akasikia anatangaza mtu mwingine, mtu anatoka nje. Kwa nini? Mimi nataka kuangalia Baraka Mpenja. Sasa Baraka Mpenja, naomba dabi, siye dabi ya tarehe 20 ile dabi. Kaa kwenye meza Baraka. Najua da Yanga Africa itapita mpaka utaumia sauti yale magoli. Yaani tunampiga tena chuma 5. Mpaka Baraka Mpenja atakunywa maji. Yaani tangaza pira Baraka. Tupe furaha wana Yanga. Tupe furaha Baraka. Tunakukubali mwanangu. Yaani wewe Baraka anatangaza.
Bwana huyo ni Baba Rabiat almaarufu kama Shetani la Yanga. Umemsikia tambo zake na anakwambia safari hii msipoitekeleza ahadi ambayo ameiweka ya kupigwa misumari, basi atawafuata nyinyi mashabiki wa Simba awapige misumari. Mimi jina langu naitwa Zahiri Mkomange, nyuma ya kamera yupo Justin Kasimba. Tunapewa nguvu kubwa na Mpenja Baba Shop, saruni bora kabisa ya kiume kwa kupa muonekano wako nadhifu na mtanashati. Asante sana mpaka wakati mwingine.